Nataka kuzungumza kidogo kuhusu umuhimu wa partners kama mwanzilishi wa huduma hii ulimwenguni. Nataka kuzungumza kwa kifupi, kwa sababu kumbuka ya kwamba huduma hii imekuwa katika vipindi vingi tofauti. Kuna watu ambao ulikuwa unawajua zamani, leo hawapo, na kuna watu ambao hukuwahi kuwaona, leo wapo. Kwa kifupi, Mungu haishiwi watu. Watu wako everywhere. Umenielewa eh? Kwa hiyo kwa maana hiyo basi, kila mara tunapokuwa na watu wapya, haina maana kwamba tusifundishe baadhi ya vitu, kwa sababu sisi wachache wengine tulishafanyaje? Tumejua tayari. Ni lazima turudi tuwavute na wale wenzetu, tuwajenge na wao pia waweze kujua misingi ya huduma na kusapoti huduma. Sawa? Hilo ndio jambo ambalo nilitaka kulizungumza. Na kwa sababu ni siku ya Silver Partners, hata nikiongea tu kwa neno la kuwa ni siku ya wana partners wote, tuseme kwa kifupi, ni nachukua nafasi hii kuwakumbuka watu wawili muhimu zaidi ambao hawako hapa saa hizi. Nataka kumkumbuka Asteria Mwigamba wakati huu, amekuwa mwana partners kwa muda mrefu. Nachukua nafasi hii kipekee kabisa kumkumbuka, na pia nachukua nafasi kipekee kumkumbuka Mama Mbasha ambaye naye amekuwa mwana partner kwa muda mrefu. Nataka kuwatamkia popote pale walipo, kwa sababu nina taarifa zao za kutosha na niko nao kabisa kwenye maeneo walioko sasa. Nataka kuchukua nafasi kuwatamkia kwamba mkono wa Mungu waguse mahali walipo kama unavyokugusa wewe leo hapa. Uwainue na uwasaidie katika miili yao na mapito yao kipindi hiki. Amen. Amen. Mpe Yesu utukufu. Kwa hiyo mwana Silver Partner tuko wengi. Tuko wengi. Lakini kila mmoja ana wakati wake wa kukumbukwa. Wakati ule unapofika anatajwa mbele ya watu. Lakini tuko wengi sana sana sana. Tuko wengi sana. Kila mtu amewajibika kwa namna moja ama nyingine. Wengi mmekuwepo tangu wakati ule Silver Partners partnership ilipokuwa shilingi 10,000. Wangapi walikuwepo kipindi kile cha 10,000 10,000 wakati ule? Si unaona? Hebu ona. Leo karibu watu wote ni wana partners. Ona wamenyosha mikono karibu wote. Kwa hiyo hebu tumpe Yesu utukufu kwamba ametuvusha mpaka sasa. Na labda nichukue nafasi hii kusema jambo moja. Inawezekana umekuwa mtoaji mzuri wa Silver Partner, umekuwa unatoa fungu la 10, umekuwa ukitoa sadaka zingine mbalimbali, unachangia TV, hujaanza kuona labda mafanikio bado. Jua kwamba akaunti yako katika ulimwengu wa roho ilikuwa tupu kabisa. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo ulipoanza kuweka bado inakwambia ongeza salio. Unaongeza tena inakwambia ongeza salio. Katika ufalme wa Mungu kama siku moja ni sawasawa na miaka 1000, ina maana unaweza ukaongeza hata miezi mitatu, minne, mitano, na baadaye ndio ukaanza kuona mafanikio sasa yanakuja. Lazima ukubaliane na mwenendo halisi. Kama ulikuwa hujamtolea Mungu kwa uaminifu maisha yako yote, umeanza miezi mitatu na hujaona mafanikio, bado ni hatua nzuri kufikia mafanikio. Usitake kuruka. Kuna siku za kurushwa na Mungu, lakini kuna siku za kutembea hatua kwa hatua. Na hiyo ndio baraka inayodumu isiyochanganyika na huzuni. Kwa hiyo najua kabisa tulikuwa wengi ambao tumekuwa wana partners Na ninachukua nafasi hii kuwapongeza pia partners wangu wote wa mikoani, matawi yote ambao mnatoa fedha zenu kunisupport kwa namna moja ama nyingine. Alhamisi yule dada aliyotoa hela, ilikuwa Alhamisi eh? Jamani, yule dada alitoa hela, yule binti alipata hela ya mafao milioni 2, akakatwa 400,000, lakini kuna 40,000 alikatwa benki, na kuna mengineyo ambayo alitumika nayo. Manake nakumbuka siku hiyo alikuja na milioni 1 na 200,000, na 200,000 na ilikuwa ni fungu la 10. Kwa milioni 1 akanipa kwa ajili ya kujenga ukuta. Pointi yake ilikuwa ukuta ni wa huku nyuma. Pointi yake ilikuwa ni hiyo. So mimi kama mtumishi mwaminifu nilichukua ile hela na ningeweza tu kuiweka kwenye pochi yangu nikambariki baraka zote nikaondoka. Ila kuna kitu Roho wa Mungu alitaka tujifunze. Yule binti alitoa pesa yake yote kwa sababu ni pesa alikuwa anaingojea, ni ya mafao, alikuwa anaisubiri. Alipoipata aliitoa yote, akabaki bila. Sasa namuuliza, sasa wewe umetoa hela yote uliopewa, unafanyaje? Akasema yeye anasikia hivyo moyoni kufanya hivyo na amefanya hivyo. Nikawaambia kwamba sijawahi tangu namtumikia Mungu, sijawahi kukutana na mtu mwenye imani kubwa namna hii. Mnakumbuka nilisema hivi. Na nikaagiza kwamba kila mnapohubiri, mkikumbuka, mkija kwenye line ya watu wenye imani, tendo la huyu binti lisiachwe kutajwa, lazima awepo kwenye mahubiri yenu, kwa sababu alitoa kitu kilicho kikubwa sana. Kwa sababu hata kuna watu waliotoa wakati wa Yesu Kristo na alikuwepo akiangalia akipokea, ila alichukua Yesu akaondoka nayo. Lakini tunaona mimi baada ya kuwa amenani huyu ameongea vile, nikaona imani yake, nikaona kwamba hii inastahili wote tujifunze. Wote tujifunze. Kumbe unaposema umetoa 10,000 au 20 sadaka maalum au sadaka ya kuchangia TV na bado una hela zingine, kumbe kuna mtu anatoa zote kabisa. Kuonyesha hutaweza kujisifu kwamba umetoa sana, kwa sababu kuna mtu anatoa zote. Kwa hiyo nilipoguswa na ile tendo, nilipopokea ile fungu la 10, nikapokea na ile milioni 1. Fungu la 10 kalipokea kwa sababu ni kumfungulia yeye milango, lakini ile milioni 1 niliyoipokea sasa imekuwa ni ya kwangu, iko upande huu wa madhabahu. Nikaongeza milioni nyingine, nikampa milioni 2. Nikamwambia Mungu amependa kukubariki kwa namna hii. Alilia, na mtoto alikuwa na mtoto naye alilia. Yule mtoto hata alikuwa anaongea vitu hata sikujua anaongea nini. Na alikuwa analia huku anaongea vitu. Ni mdogo. Lile tukio lilinigusa sana. Lilimgusa kila mtu aliyekuwa hapa siku hiyo. Kila mtu aliyekuwepo hapa lilimgusa. Na hiki ni kitu ambacho nadhani tunapaswa kujifunza. Sometimes unaweza kutoa unategemea upate saa hiyo, inaweza isije saa hiyo. Vipi kama ningechukua tu nikambariki nikaondoka? Kwa hiyo angekuwa kwa kweli hana hata, bado angebarikiwa, huenda kesho, kesho kutwa, mwezi ujao, baraka zingekuja tu nyingi. Ndivyo tunavyotoa. Hata mimi ninapotoa nikakupa wewe au nikampa mtu gari au nyumba au kitu fulani, sitegemei kwamba atanipa mimi, atanirudishia saa hiyo. Kwangu nakuwa nimepoteza.
Lakini heri kupoteza kwa Mungu namna hiyo, uipate tena kwa Mungu namna hiyo. Ndivyo tunavyoinuka kwa kutoa. Ukiamua kubaki nayo bado inaweza ikachukuliwa kwa namna nyingine. Kwa hiyo nawashukuru sana wana partners mliodumu kuwa partners pamoja na changamoto za maneno, acha kimaisha, maana hizo Mungu anashughulikia kila siku. Mnabarikiwa, mnatoka kila siku. Lakini changamoto za maneno ya kuwakatisha kutoa, manake watu waoga kutoa siku zote wamekuwa ni watu wakatishaji tamaa wa wengine kutoa. Ukitaka kujua mtu ni mwoga kutoa, wakati nimetamka neno labda hata sadaka maalum, ukatoa pochi akaona umeshika 10,000, muangalie tu kama amekaa karibu na wewe, utaona kama anapata wasiwasi kidogo kwamba, alafu akaangalia na watatu na wanne na watano, wote wameshika 10,000. Hii kanisa ya namna gani? Watu wanashika 10,000 wote, 20,000 wote. Mtu mwoga kutoa. Dalili nyingine, hukwazika anaposikia kiwango cha fedha kimetajwa wakati wowote kwenye jambo linalohusu Mungu. Yaani hata kama mlikuwa mnaomba, yeye saa hiyo na ni fundi wa kuomba mpaka kwa lugha, lakini saa hiyo wakati mnaomba atakuwa yuko hivi, hawezi tena kuomba. Amekuwa crippled, paralyzed kabisa. Na kauli moja tu inayohusu kutoa. Ila hakuna injili ya bure. Hata wale wanaotengeneza Biblia wanaziuza Biblia. Hata ukienda kwenye kiwanda cha kutengeneza Biblia utakuta mashine za kuchapisha vitabu. Zile mashine hazikushushwa na malaika. Kuna watu walichanga pesa, walitoa viwango, mimi nitatoa laki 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 kule Marekani, dola, wengine 50,000 dola, zikanunuliwa hizo mashine dunia nzima za kuchapisha Biblia. Kwanza ilichapishwa kwa Kiingereza, baadaye inaanza kuchapishwa kwa lugha zingine. Leo kuna mpaka Biblia za Kinyiramba, zimeandikwa Kinyiramba kabisa. Mimi kuna siku mama alinitumia clip kwenye simu yangu ili niangalie. Yesu anaongea Kinyiramba. Uwenzo. Nikasema huyu Yesu vipi tena? Yesu Mnyiramba. Labda na wewe umewahi kusikia Yesu anaongea kikabila yenu. Kuna anayeongea Kichaga? Umewahi kusikia? Labda na kabila zingine. Nao kama ungewasiliana na wanao translate ungeambiwa kuna gharama wametumia za kutafsiri. Yule anayetafsiri usidhani ametoa sadaka kutafsiri, amelipwa tafsiri. Hiyo sauti unaisikia. Utaniambia injili ya bure kuanzia wapi? Yaani yule hata angeambiwa ataombewa na papa angekataa. Angesema naombeni mnilipe jamani. Nimeongea mimi kwenye hii sauti, nimeongea Kinyiramba hii. Naombeni mnilipe. Mnilipe kwanza, alafu mambo ya ibada baadaye. Injili utasema ni ya bure kuanzia wapi? Leo hii mnafungulia radio, mnasikiliza radio.
Nyumba yenyewe imejengwa kwa fedha. Ukiingia ndani ukiona ile mitambo ni fedha. Ukienda kwenye mlima tunaorushia utakuta mitambo mikubwa ni fedha. Kama unadhani natania, jaribu hapo, piga maombi, nena kwa lugha, agiza mtambo mmoja ukushukie hapo hapo ulipo. Hapo hapo mtambo wa TV kama tulionao ukushukie hapo hapo ulipoketi. Utaomba mpaka utakufa umeketi kwenye kiti unaomba, na mtambo hautakushukia. Kwa sababu mtambo hausikii maombi, unasikia hela. Ndugu yako mwenyewe uliozaliwa naye akiwa na mgahawa wa chakula, ana uwezo wa kukukaribisha kula mara moja au mbili, lakini ukaamua uwe na desturi ya kwenda kuketi kuomba kula. Leo vipi jamani? Naombeni basi chakula. Kuna siku atakwambia, ndugu yangu, naomba usikilize, hii ni biashara. Lakini huyu huyu alikupa chakula bure siku moja. Inapokuja kwenye kitu kinachoitwa kipanga mkutano wa Injili wa neno la Mungu ni nini? Pesa. Watumishi wengi wanakuwa frustrated kwa sababu hawawaongozi waumini kutoa kulingana na mahitaji yaliyopo. Naambia tutoa chochote ulicho nacho. Anafanya huduma, anaomba, anawaombea watu, akimaliza zimeingia shilingi ngapi? Anasema 350,000. Sema 350,000 mkutano, mimi tulikopa shilingi milioni 5 ili tufanye huu mkutano. Halafu ni 300,000. Ndio maana mimi huwa nikipita na gari mahali, labda nikikuta kuna kimkutano kidogo watu wamekaa, naambia driver simamisha, hebu peleka hii hela, peleka hii hela, wape pale hata 300,000. Na support kazi ya Mungu. Kwa nini? It is the same God's kingdom government. Ni serikali hiyo hiyo moja. Kwamba haiwezi kuwa serikali tukufu ukiwa ngurumo ya upako, lakini ukikuta mchungaji yuko kijijini anahubiri na kaspika, ile mimbari yake yenye ya kuwekea Biblia imekaa hivi na mbao jukwaa na watu kama 15 wameweka benchi, kwamba ile sio serikali ya, ni serikali ya Mungu, lakini ile sasa ni ndogo, bado ndogo, iko kijijini. Ila kwa sababu government, serikali ni moja, lazima tu support kazi ya Mungu. Fika mahali nakuta kikanisa kidogo kimeweka msalaba umepinda hivi, namwambia hebu simama. Anasimama. Hebu uliza uliza nani wako hapa? Mara anatoka mchungaji, mara nani, akavaa nguo, kachoka, ameshika panga, alikuwa anakatakata sijui nini, shati limekaa hivi. Mchungaji, habari gani? Habari za siku nini? Vijijini, yani jui. Natoa pesa. Nakuta kanisa limeandikwa pale TAG au sijui kanisa gani, sijui Pentecostal sijui nini. Mimi kazi yangu moja tu, 500,000 hii support kazi ya Mungu. Mtu anaanguka chini na pesa haina uhai lakini ina nguvu. Nini kimemwangusha chini? Sio maombi. Sio vyote huletwa na maombi. Vingi huletwa kwa matamko ya kinabii na pesa ikishakuja mkononi. Pesa ina uwezo wa kubadilisha mwendo wa mtu. Pesa ina uwezo wa kumponya mtu tu automatic tu. Alikuwa anasikia viungo viungo vimekakamaa sijui nini, alipopewa tu hela basi Anasema hebu nibrashie viatu vyangu. Yaani hata kauli inabadilika. Anataka kuingia mjini. Sasa nyinyi kama mnakaa kidini hapa, imani huja kwa kusikia tena na tena na tena. Kitu unapotamka tena na tena na tena, hakika lazima kitokee. Mimi ninapotamka mambo ya fedha nyie kuinuliwa, mnayasikia nayasema tena na tena na tena na tena, ndio maana mnabadilika, ndio maana mnakuwa tofauti. Lazima utajiri uwapate. Nasema lazima utajiri uwapate. Lazima fedha iwaoshe. Lazima fedha iwafuate. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu imani huja kwa mara ngapi? Sasa mtu akisema kwa nini anahubiri kuhusu mafanikio ya fedha na utajiri, ina maana hataki usikie wewe tena na tena na tena na tena. Na imani huja kwa ku. Sasa usiposikia itakujaje? I mean, you gotta hear it. Lazima ufanyeje? Usikie. Lazima usikie. Matter of fact, kuna mtu unaweza hata hapo kuwa umekaa naye, kama ulisalimiana naye akakwambia sijisikii vizuri, nasikia kama mwili mchovu mchovu, sijui nimeamkaje leo. Aki nakwambia kama una 100,000 mpe. Yaani atasema sikujua kama Mungu anaishi. Yaani siku zote alikuwa anajua Mungu anaishi. Mpe tu kiasi gani? Kwa mfano, hebu ngoja nifanye mfano. Naomba ipo wallet. Natoa tu mfano. Nasikia mnavyoongea. Sijafanya kitu chochote. Mimi nilikuwa naenda tu kusema hebu nipe hii. Huko mkaanza kuongea. Pesa haina uhai lakini ina nguvu. Ngoja nipe tena hii wallet. Kwa mfano. Kwa mfano. Lakini kwa mfano nisema, nimegairi. Unasikia sauti hizo? Zinakuja. Hebu ona nguvu ya, usiniambie pesa haina nguvu. Hebu angalia. Angalia sasa. Unaona? That's the power of money. Don't tell me you don't want money. Hebu angalia. Okay. Hao nawaacha hapo. Look at that. Look at that. That's the power of money.
Lakini hapa amesimama nabii anayeweza kukupa kitu ambacho pesa haiwezi kununua. Come on now. Come on now. Come on now. Come on now. The prophet is here who can give you something that money can't buy. Ndio maana watu wenye pesa wanakuja kwa nabii mkuu. Maskini pia wanakuja kwa nabii mkuu. Suleiman anasema niliona watu hao wote wawili wanakutana mahali pamoja hapa kwa nabii mkuu. Ah, come on now, come on now, come on now. Nataka pesa zikuangukie. Pesa zikufuate mahali ulipo. Kwa njia ya miujiza unapofanya kazi zako, fedha zikuelekee mpaka utetemeke kwa kushika zile pesa. Ili tamko na likabidhi kwako, pokea. Haleluya. Pesa haina uhai, lakini ina nguvu. Kama huwezi kuhandle nguvu ya pesa, ndio maana unakuta mhubiri amebaki kusema wengine wanahubiri magari, wanahubiri. Ukimpa gari, nikichukua gari langu moja nimpe, atasema haki, nimehubiri miaka 30 sijawahi kuona Mungu kama leo nilivyomuona. Angalia huyo naye, eti amehubiri miaka mingapi? 30, hajawahi kuona Mungu kama alivyomuona siku alipopewa gari. Lakini kabla alikuwa anasema wengine wanahubiri nini? Magari, majumba na pesa. Acha wewe, huwezi kusema umeshinda mambo ya pesa kama hujawahi kuona nguvu ya pesa maishani. Haiwezekani kabisa. Wala kujinyima hivyo haimaanishi umekuwa mtakatifu, bali ni fukara. Umechagua njia ya ufukara. Sema lakini sio mimi. Mimi nalikamata neno la kinabii, nalifanyia kazi, na litaleta matokeo. Nitashika pesa mpaka nitetemeke. Haleluya! Imani huja kwa sema, nimesikia na nimeamini. Haleluya. Keti. Ndio maana mzazi haachi kumwambia mtoto wake kuhusu tabia nzuri. Anadumu kumwambia kila siku. Hata kama anasikika kama anajirudia kuongea, lakini anarudia tena na tena na tena na tena. Ikibidi anaongezea na kiboko, alafu anarudia tena na tena. Baadaye mtoto tabia inanyoka. Kwa sababu kama mimi nimeshika hela na hainifanyi nikapoteza dira ya utumishi nilionao, niko imara na bado naendelea kuwabariki na watu. Natamani kama ni kama nakuwa kama chachu ya kufanya na wengine wote wafanane na mimi, wote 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 wote. Si kama mnanielewa? Sasa Biblia inaposema siku za mwisho watu watapenda pesa, maana yake ni kwamba wakati huo utakapofika, au kama umekutana na mtu mwenye tabia hiyo hata sasa, ni kwamba anaifanya fedha kuwa Mungu. Kwa hiyo hamuombi Mungu, yeye hahitaji mambo ya Mungu, hahitaji kwenda kanisani, yeye ni pesa tu. Akishapata pesa, iwe kwa wizi, kwa kuua, kwa kufanya chochote, hizo akishaziona basi. Ndio kitu kinachoongelewa hapa. Sasa nabii mkuu anakusaidia wewe kukufundisha utoke katika umaskini, unawezaje kusema kwamba huyu anapenda pesa kwa kuhubiri mahubiri yanayohusu pesa? Kwani kama kitu unataka kuongelea kuhusu pesa, utatumia lugha gani nyingine tofauti na neno pesa? Maana sadaka inabadilisha majina. Sadaka ni jina tunalotumia kanisani. Lakini pesa ni ukinifanyia kazi niliyokutuma ufanye, labda toa hizi waya, fanya hivi, shilingi ngapi? Ukisema 20,000 nikikupa wewe huwezi kusema sadaka. Wewe utasema ni malipo, nimelipwa. Ni kweli jamani? Ukienda kulipa TRA huwezi kusema nimeleta sadaka. Unaleta nini? Kodi. Pesa ni ile ile, lakini inabadilika. Ukilipa usafiri kwa mwenye daladala huwezi kusema asipokea sadaka yangu ya leo. Mwambie hapa sio kanisani, toa pesa. Unalipa nauli. Kwa mfano, labda niulize swali, wangapi hapa wangependa kuwekwa mahali watu hela zinapohesabiwa nyingi wawe wanaziona? Nyosha juu kabisa. Ngoja, ngoja. Yaani mahali kuna hela nyingi, labda benki au wapi, zinahesabiwa nyingi kwa matuta hivi nyingi. Uambiwe na wewe unapenda kukaa hapa uwe unahesabu. Yaani ili uzione tu. Wangapi wangependa kuwa sehemu kama hiyo? Unalipwa. Kwani usilipwe? Wangapi? Angalia walivyo wengi. Hebu good luck. Na Nikulu, hebu kaleteni soda za kunywa hao watu wote leo. Kaleta sasa hivi. Leteni soda haraka sana, mweke hapo za kunywa watu wote hao. No. Ni na kutamkia uwe na uwezo wa kuamuru kitu nyumbani kwako na kitokee saa hiyo hiyo. Uwe na uwezo wa kusema hebu lete kitu fulani hapo na kikaja, kwa sababu Mungu ataweka pesa kwenye mkono wako. Mungu ataweka nguvu ya fedha kwenye mkono wako kuanzia tarehe ya leo. Kama unapokea sema napokea. Imekuwa kwako.